Kimbia sasa kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Idha qarrabna ila Allah, tukikaribisha hali zetu tukaenda kwa Allah. Idha lajana ila Allah, tunapoamua kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi narudi kwa Allah, inakuwaje kwa Allah? Hapana, huyu ana historia mbaya. Hapana, huyu background yake ni ovu, huyu malafu sawabiqihi, asinikaribie kabisa. Hapana, umeamua kurudi kwako. Wa idha lajana ilaika qarrabt, tunapoamua kurudi kwako ya Rabbi, wewe unakaribia zaidi kwa yule mja wako. Man ata ilayya harwalan ataituhu, mimi man masha ilayya ataituhu harwala, atakayekuja polepole mimi nitamkimbilia. Allah anasema. Kwa hiyo chochote unachokifanya Mwenyezi Mungu atafanya zaidi ya vile ulivyofanya. Akopeshwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihadithia akasema, kuna watu miongoni mwa watu waliopita kabla yenu, rajulun, yupo mtu husiba, alipekuliwa katika mema yake kwa Allah, falam yujadu minhu khairun qat, hakupatikana na kheri yoyote, hakupatikana na jambo zuri. Baada ya kufanyiwa uchunguzi, hakupatikana na jambo lolote la kheri, ila isipokuwa katika mambo aliyokuwa akiishi katika duniani, annahu kana yukhalitu nnas, jambo lake moja lililoonekana zuri, alikuwa akiishi na watu vizuri, akijichanganya, yukhalitu nnas, akichanganyikana na watu. Wa kana musiran, na jambo lingine zuri, alikuwa mtu mwenye uwezo. Sasa mtu mwenye uwezo, watu walikuwa wakienda kwake kwa kukopa. Alikuwa mfanyi biashara, mtu mwenye mali, mtu anakwenda kukopesha, anakopa alafu anakopeshwa. Sasa wakati wa deni ukifika kwenda kulipa, kana yaamuru ghilmanahu, alikuwa akiwaamrisha wale vijana wake kazini, akawaambia man jaa ilaikum musiran, atakayekuja katika mambo yenu ya biashara haya ambaye ana madeni akawa amelemewa na deni lake, fatajawazu anhu, msameheni. Alipokuja mtu pale mkamuona namna anavolialia, mimi nikajua huyu deni hili limekuwa kubwa kwake, amebanwa. Istajawazu anhu, nyinyi mwambieni umesamehewa. Hebu imagine unapokuwa una madeni wewe, hulali na namna usiku wa deni unapokuwa mfupi. Ghafla anakuita mdeni wako, anakuambia bwana, lile deni ni ngapi vile? Ulikuwa unadaiwa milioni 100, nimekusamehe. Utatamani kumbeba ukimbie naye, hata kama ana kilo 150 wewe una kilo 70, utaona unaweza kumbeba, kwa sababu deni ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume alikuwa akiomba Allah amkinge nayo. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-hammi wal gham wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Miongoni mwa deni dua alizokuwa akiomba sana Mtume, akijiepusha, akijikinga kwa Allah na mambo, moja ni deni. Basi mtu akakusamehe. Basi anasema akija mtu musir ambaye hana uwezo wa kulipa, na Qur'ani imetuamrisha in kana dhu usra fanadhiratun ila maisara. Qur'ani pia imetuagiza, jamani, mkimwona mtu ana uzito mpeni muda. Ukiona anataka muda, mpe muda. Ukiona ni wakusamehewa huyu hana kitu, msamehe, usingoje mpaka afe. Ukaja msikitini ukatangaza, jamani, wenye madeni, mimi nipo, nilikuwa namdai milioni 200 huyo, lakini kwa kuwa ameshakufa nimemsamehe. Na pengine deni lako ndo lilomuua, msamehe kabla hajafa. Kwa ajili hiyo anasema akija mtu mzito msameheni. Basi alikuwa akija anasamehewa. Huyu mtu alipokufa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Akaenda kukutana na Mola wake, akapekuliwa, hana jema isipokuwa hilo. Akawaambia malaika zake Mwenyezi Mungu, ehe, huyo vipi? Anasema huyo ilikuwa akija mtu ana uzito, anamuondolea uzito wake. Allah anasema nahnu ahqqu bidhalika tajawazu anhu, sisi yani Allah ndo tuna haki ya kuwasamehe watu. Kama yeye alikuwa akiwasamehe wenzake, na sisi tumemsamehe ya kwake. Msameheni, muondosheni mazito yake. Hilo tu. Mwenyezi Mungu hakopeshi katika upande huo. Kwa hiyo ukimkimbilia Allah, Allah atakuja zaidi kwako mwepesi kuliko unapofikiria. Inna idha laja'na ilaika qarrabta, tunapokuja kwako ya Rabbi unakuwa karibu zaidi. Subhanak, umetakasika Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Ila man nashtaki, tumshtakie nani sisi? Wa anta alwaliyul qahir, na wewe ndio mtenza nguvu. Ndugu zangu, tuwe karibu na Allah, tujikaribishe na Allah. Na moja katika sababu zilizotufanya tukawa mbali na Allah, nitawaambia leo ndugu zangu, moja katika sababu zilizotufanya tunakimbia, tuko mbali na Allah ni qaswatul qulub, qaswatul qalbi, ususuavu wa moyo. Ndugu zangu, moyo ni kiungo muhimu sana, na ndio maana Mtume akasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu anatizama nyoyo zenu. Mwenyezi Mungu hatizami uso wako, sura yako. Mahalu nadhari ni moyo. Huo moyo sasa ukiwa umeharibikiwa, huo moyo sasa ikiwa hauna thamani, hautizamwi, sasa unakuja unapata kasawa, yani swalaba, unakuwa mgumu, na ugumu wake unasababishwa na haya mambo. Zamani walimu wetu walitusomesha kitabu kizuri kidogo, lakini kina manufaa. Nakumbuka, nafikiri faslu asadis tulikuwa tukisoma kitabu kinaitwa Zubad, Matnu Zubad. Matnu Zubad, kuna ubeti unasema fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswata alqulubi, fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswata alqulubi wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahimi qalbun kasi. Ni kitabu kidogo lakini kina mambo mengi ndani yake. Moja nilikuwa nimesomeshwa huu beti, si tulikuwa tukiimba fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswata alqulubi wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahimi qalbun kasi. Maana yake ni nini ubeti? Fashahwatu nafsi, matamanio ya nafsi. Matamanio sote tunajua, ule kutamani na kupelekea mtu kufanya maasi, na asi kubwa, dhambi kubwa, zinaa na liwat na vitu vingine vinavyofungamana na hayo. Shahwatu nafsi ma'a dhunubi, matamanio ya nafsi pamoja na madhambi, tarakumu dhunub, mujibatani qaswata alqulub. Hivi vitu vinarithisha moyo kususua, ukavu wa moyo. Sasa nani asiyetenda dhambi? Sote tunatenda dhambi, lakini sasa yale madhambi yanapishana, yale madhambi yanatofautiana. Tikrar, kuzama mtu akawa haoni toba, harudi nyuma, haleti istighfar, hafanyi maombi, yeye anaendelea na kuyoyoma katika bahari ya madhambi, dhambi juu ya dhambi. Yeye maisha yake 24/7 ni asi. Moyo unakwenda kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, unakwenda kufunga hivi, unakuwa mzito, salaba. Ndio maana ya kasawa, kaswa, kaswatul qalb. Moyo ukikosa vitu vitatu ndio unaitwa moyo uliosusua. Dhahabu lin, ule ulaini ukawa umeondoka.
Dhahabu rahma, ile huruma ikawa imeondoka. Dhahabu lkhushu, na ile khushu ikiwa imeondoka, moyo unapata nini? Kaswatul qalb. Jitafute wewe katika ulaini wa moyo, katika khushui ya moyo na huruma. Hivi vitu vitatu kama huna wewe una kaswatul qalb. Wa inna ab'ada qulubi nnasi, na nyoyo zilizokuwa mbali kweli kweli, min rabbina arrahim qalbun qasi, mbali na Mola wetu mwenye huruma ni ule moyo uliosusua. Sasa moyo ukisusua, ndio pale wewe unaona upuzi tu swala. Ukisikia mawaidha wewe unaona hawa wanatafuta sifa, wanataka hela tu, hao hawana kazi ya kufanya, wamepata nini kutokea watoe mawaidha? Ukiambiwa zaka unasema pesa zangu nimezitafuta kwa shida, nimpe mtu nisiyemjua. Ukiambiwa twende tukahiji Maka, unasema nikafanya nini Maka, nikahiji nini? Moyo mgumu, hauingii kitu. Ukiambiwa birrul walidain usema hawana maana yoyote hawa wazee. Ukiambiwa mama, ukiambiwa mke, ukiambiwa mume, ukiambiwa, hakuna kitu wewe unachokiona kizuri, kwa sababu moyo unaakisi kila kitu. Ile ladha na tamu ya ibada huioni, moyo umesusua. Kwa hiyo dawa yake moyo upate khushu. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah anasema adhabu kali kwa watu waliosusua nyoyo zao wakawa hawamtaji hata Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha, iyyakum wa kathrata alkalam, kaeni mbali sana na maneno mengi, fa inna kathrata alkalami, kwa sababu kuwa na maneno mengi ndani yake kunarithisha qaswatul qulub, kunaleta ususuavu wa moyo. Wewe ukisema sana utafanya madhambi mengi, utasema ya upuzi mengi, hakuna dhikri. Iyyakum wa kathrata alkalami min ghairi dhikrillah, sio dhikri ya Allah, maneno mengi tu ya upuzi. Kwa nini inaleta kaswatul qulub? Sasa tufanye nini? Tafuteni khushu, tulainishe nyoyo. Niwape kisa kimoja. Imam, kifika wakati wako niambie. Kuna bwana mmoja mnamsoma au mnamsikia nyinyi katika historia, anaitwa Fudailu ibn Iyad. Huyu alizaliwa mwaka 107 Hijria. Unaweza ukatasawar ni karne gani amezaliwa. Mwaka 107 Hijria, kafa 187. Kwa hiyo kaishi zaidi ya miaka 80. Kwa ajili huyo bwana anaitwa Fudailu ibn Iyad. Alipokuwa kijana kama hapa mbele naona vijana wengi, alikuwa qati'u tariq, yani mwizi, tena robbery with violence, wale watu wa mabavu. Na alikuwa ametahasas wizi wake ye kuwaibia mahujaji tu. Mahujaji wako kwenye msafara, anawasubiri, anawaibia, anawaibia. Sasa wanasema kuna kipindi alipendana na mwanamke fulani katika mambo ya vijana, najua tena mapenzi yakishaamua kuingia yanaingia moja kwa moja na yanafanya uharibifu mkubwa katika nyoyo. Mpaka mmoja aliwahi kusema, lau khuyirtu bainahu wa baina abi lakhtartu alla akuna abaliya, lau ningeambiwa kati ya mpenzi wangu na baba nachagua nani? Anasema mimi nachagua nisiwe na baba. Mapenzi yakishakuwa yameingia katika moyo yanafanya mambo ya ajabu. Qais ibn al-Mulawwa alikuwa akisema khalilaya, anawaambia rafiki zake, in dhannu bilaila faqarriba liya an-na'sha wal akfana wastaghfira liya, ndugu zangu wakinikataza Laila hawa wazazi, basi nileteeni sanda, nileteeni jeneza, alafu muniombee dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, maanake sina tena uhai. Khalilaya in muttu min da'i sababata faabligha shabihata dawi shamsi minni salamia, nikifa mpelekeni Laila salam. Alikuwa hatari mapenzi tu. Hawa vijana wakishatekwa na mapenzi, unaweza ukawasikia wanasema maneno hujawahi kuyasikia. Mara nyingine anasema wa inni la astaghshi, angalia katika zile abiati zake, waqad yajma'u Allahu shatitaini ba'da ma yadhunnani kulla dhanni alla talaqiya. Ni yeye aliyosema maneno haya.
Asema wa inni la astaghshi min ghairi naasa, kuna wakati mwingine huwa najilaza na wala sina usingizi. Majnun Laila kwa jina lingine anajulikana. Mara nyingine huwa nalala lakini silali. La'alla khayala minki yalqa khayalia, huenda nikifumba macho hivi nikakuona hata katika ndoto. Huyu kijana anacheka sana, nafikiri na yeye shawahi kupita katika ngazi hizo. Unafunga macho hivi yani umuone katika ndoto. Yani kuna kitu kinaitwa jazanda kwa Kiswahili cha huko, yani image inakuja ile, ndio aliyosema Al-Busiri, naam sara taif man ahwa fa arraqani. Hatari ukiingia katika bahari hiyo, eh? Nasalullah salam. Vijana wetu tuwaombee dua sana, kwa sababu wakati huu wa leo huyu Fudail ibn Iyad kampenda mwanamke fulani. Sasa siku moja anamfuatilia fuatilia, akapanda mpaka kwenye sehemu ya juu kama ghorofa hivi ili amuone. Akifika kwenye nyumba ile akasikia sauti ya Qur'an. Sauti inasemaje? Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Afika kaingia katika moyo. Unajua ukiwa Muislamu madhambi unafanya tu, lakini kuna wakati wewe ukisikia mambo fulani, na miongoni mwa hayo mambo ni kama vikao hivi, utarudi kwenye asili yako. Kuna watu wengine wamerudi kwa sababu ya kusikia sauti nzuri tu ya muadhini wa masjidi ya Kichangani. Kutokea siku hiyo kaswali na hajatoka tena msikitini. Utarudi. Sasa huyu kasikia maneno ya Allah kwamba haijafika tu wakati kwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu nyoyo zao zilainike kwa khashia na dhikri ya Allah. Aliposikia yale maneno akaganda. Nini? Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikri llahi wama nazala minal haqq. Aliposikia ile tu moyo ukatuliza, akajisemea mwenyewe katika nafsi yake, ana laqad ana ya rab, ana ana, imefika wakati ya Rabbi, wakati umefika, wakati umefika, wakati ndio huu. Pale pale akapiga U-turn, hakumtafuta tena mwanamke, akarudi, moyo umeshatindika, umeshapigika, umeshalainika. Na mtu akirudi, unaona hali yake, ile body language yake inakupa habari, macho yanamlengalenga machozi, mi huku na asi, mi huku natafuta wanawake, kumbe kuna habari kubwa huku tunatakiwa nyoyo zetu zilainike. La ta'tuni talbasuna thiyaba almuluki wa qulubukum qulubu dhiabi walakin ilbasu thiyaba almuluki wa alinu qulubakum min khashyati llah. Manabii waliopita walikuwa wakiambia watu wake,
Lakini anakutumia kuswali.
msije mmevaa nguo za kifalme, nyoyo zenu ni nyoyo za mbwa mwitu. Njooni mumevaa nguo za kifalme, lainisheni nyoyo zenu kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwaje mwisho wa Iyad baada ya kusikia maneno haya? Baada alfasil inshallah, baada ya adhani, alafu tuswali kabisa, alafu tuendelee. Tuendelee au tusiendelee? Asante, barakallahu fik.